Livenagee Roundup.
Nani?
Umelia sana.
Nimelia sana.
True story mwanangu. So moja kwa moja upo mbashara hapa live kwenye Live na G, ndugu Big Chawa.
Hivi nasikika vizuri kwanza, ndugu mtangazaji?
Unasikika vema, unasikika vema, true story.
Sio ningeingia kwenye gari yangu ile.
Upo karibu na gari yako au?
Niko kwenye jumba langu la kifahari ndani, nimemaliza kufanya makeup.
Ehe.
Nimeongea na mama Big Chawa. Based on true story, mama Okoka akiwa ushago kilomita zaidi ya 700 kutoka usawa wa bahari, ameniachia punchline tatu za kuishi nazo.
Ehe. True story.
Na nikagundua moja ya vitu ambavyo nilijifunza muda sahihi kabla sijafikisha miaka 80
Kijana wa miaka 80.
kwamba wazazi wetu unajua ni ma OG generation fulani hivi, maybe wako above 50s, 60s.
Yeah.
Huwa tunaamini kwamba hawana exposure kama sisi, labda kwa sababu ni darasa la saba live, hawana uelewa mkubwa kama sisi. Ila kaniachia punchline moja nzuri sana ambayo nimeandika conclusion vizuri ya kuto underrate wazazi wetu ambao hawana exposure au elimu kama yetu.
Yeah, na by the way hivi unajua tushaongeaga na wewe kuhusiana na hiyo issue ya kwamba unavyoongeza maarifa kuna watu una disconnect nao kwenye level ya maisha isipokuwa wazazi wako.
Yeah. Lakini kuna wanetu minorities wanakuwaga wabishi, bado wanaconclude kwamba wanajua kuliko generation ya wazazi wetu.
Wazazi. Too bad for the game.
So Mama Okoka,
Kwa hiyo umempigia Maokoka specific kwa sababu ya hii issue tuliyosikia kwamba umehamia kwa majirani na yote yanayotokea, au ilikuwa ni mazungumzo tofauti?
Timeline ya miaka miwili almost kama solo artist, nimepitia vingi, nimejifunza vingi, nimeona mengi, na alikuwa anaona inakuja inakuja kwamba nitakuona, utasmile, utakuwa sawa, itapita. So leo nikawa na update kwamba naona sanjia kama imetoa fulani hivi, goosebumps is coming.
Natoa.
So akaniambia, akafurahi sana, then akanisisitizia kwamba mwanangu, kwanza uwe na kibali hicho cha kutisha kwenye on your forehead. Sio mtu wa kada ya chini, sio mtu wa kada ya juu, akikuona hivi ala anaona on your forehead, sura yako kuna kibali, alafu kina mamlaka, very authoritative, kwa sababu the competition is too much aggressive.
Okay.
Alafu la pili akaniambia, sikiliza, kuwa msikilizaji mzuri sana kwenye engagement yako na watu, sikiliza vizuri kwa umakini. On top of that akaniambia hekima ya kuongea. Imagine, hekima ya kuongea, very specific, hekima ya kuongea. Ninavyokuambia hivi ni based on true story. Namba moja, kibali cha kutisha. Namba mbili, kusikiliza. Namba tatu, hekima ya kuongea. Ukiangalia vitu viongea vimekava maeneo yote, imani, saikolojia na elimu ya darasani. Kibali cha kutisha is spiritual world, spiritual aspect, mambo ya kiroho. Kusikiliza ni orientation ya kisaikolojia kabisa, social, vitu vya kijamii au kuengage na watu. Hekima ya kuongea unakuja ni saikolojia na diplomasia ya kudili na watu.
True story.
Can I get amen?
Amen.
Livenagee Roundup.
I say anyway, Mama Okoka always amekuwa ana hit kwenye nyakati nyingi sana kwenye mazungumzo yetu. So, moja ya vitu ambavyo watu wanazungumza vingi, wewe hujawahi kuonekana na watu wengi wanasema huyu jamaa ameweza kufanya maajabu akiwa haonekani.
By the way, moja ya mazungumzo mazuri ni ya kumbukumbu, very adventurous conversation na hayati, nadhani ana deserve kuitwa hata hayati, Gardner G. Habash.
Yeah, Gardner bana, rest in peace.
Yes, aliniinvite kwake pale Kijitonyama 2020.
Nyumbani kwa Gardner.
Nyumbani kwa Gardner G. Habash Kijitonyama. Yeah, akasema nimeona content yako na naibu speaker by that time Dr. Tulia Ackson, nimependa. Sikumbuki alitoa uchambuzi gani kwa observation yake, lakini akaanza kunielezea. So point yake ilikuwa ni kwamba kama ukija kujiexpose iwe kimkakati.
Okay.
Hata marehemu Fred alinishauri hicho hicho. Unajua Fred alikuwa mkubwa sana, sina mimi namsikiliza niko mbali huko, lakini sijai kuona image yake.
Mimi pia nadhani.
Na tulikuwa tunajenga picha fulani hivi ya legend kama yule Fred Waba anaonekana hivi hivi, ila kuja kumuona ni tofauti. So hiyo imeni hold back kwamba kuna siku najua nitaji expose, lakini haitokuwa kawaida kwa sababu najiona zaidi baada labda move nyingine huko mbeleni ni kwenye field ya siasa. Najiona mwanasiasa, sio kiongozi, mwanasiasa, sio kiongozi. Nimekuu vizuri, sio kiongozi, mwanasiasa.
Okay. Ehe.
Kwa hiyo nikionekana kwenye move ya kisiasa nataka niwe okoka mnenuka, okoka poka mnenuka. Lakini huku saizi kwenye showbiz entertainment wise as Big Chawa bila kuonekana.
Kuna watu walikuwa wanahisi Big Chawa ni mimi. Ile ni udhalilishaji mkubwa sana nimefanyiwa.
Yeah, but Ommy Dimpoz juzi nilikuwa naye kwenye ile event ya AY. Akaongea very casual kwamba afu nilikuwa najua Grayson Gideon ndo Big Chawa. Sasa juzi nimekutana naye Grayson nini nini. Nikamwambia hata siku ile kwenye event ya Alikiba nilikwambia mimi ndo Big Chawa, wewe tu ulisahau. Nijua ni Grayson.
Noma sana mwanangu. So kuna vitu vingi nadhani mimi na wewe hatuwezi kumaliza sababu kuna vitu vingi navijua na stuff. Lakini kwanza tuambie tu safari ile kwamba nakumbuka ulisema moja ya ndoto yako ni kuipata Miss Dicole ya Dozen. Hebu tupe kwanza hiyo kutoka kupata Miss Dicole, kuota kupata Miss Dicole ya Dozen ambaye alikuwa apokei simu zako mpaka kuipata, na sasa hivi kuenda, sasa hivi unaenda kufanya kazi kwenye ofisi moja na yeye, na inawezekana ni show moja na yeye pia.
Shout out kwa manguli wote ambao wameni-inspire, lakini unajua generation yetu ya entertainment huwezi kuepuka kuwa inspired au ku keep up na unyama, pop culture na ile njia ya kizazi chao kile. Ukianzia kwa Salama Jabir, ukija ile generation ya RFA, Skywalker, Kid Boy, Uncle Sam, ukija huku mainstream sio Abubakar Sadiq, mwanao wa nguvu, nilikuwa nampenda sana mwanao wa thamani, RIP, D7.
D7 bwana.
Tume keep up na hiyo energy. Kwa hiyo wale ni watu ambao ni wandoto kwa kila mtu, na ile energy yao, nimeenda O level, nimeenda high school, nimeenda chuo na wasikiliza, nikawa siamini kama hii njia ndefu, ruti ndefu ambayo jamii naamini ndio mfumo rasmi wa elimu, kwamba utoke nyumbani shule ya msingi, O level, advance, chuo kikuu ndio ukaajiriwe. Sidhani kama ningewakuta kwenye industry. Yaani kuwakuta tu kwenye industry, hata niwe sijui sehemu gani, ila wawe wana exist, waendelee ku maintain hiyo consistency, kudhani. Lakini nimeingia nika share nao moments nyingi kwenye industry, tuka link up nao. So hiyo unagundua jamaa wameweza kuwa na consistency kubwa sana. Mi safari yangu ya kuanzia form 2 nawasikiliza kama msikilizaji, naenda high school, chuo kikuu, na mpaka hapa nilipo final naenda kushare nao hiyo platform, hiyo new energy. Ni zaidi ya historia, ni zaidi ya dream kuwa true.
Yeah.
Na unajua mimi move zangu nyingi ambazo nazifikia huwa naziwish, huwa nanuia. Nilishakwambia mara kadhaa kwa masiara siara tu kwamba natamani Manguli awe na niwe na miskoli ya Manguli. Natamani sijui moment fulani tukiongea mengi, tukiteta jambo sijui na public figure fulani, Andrew Chenge, teta jambo na Profesa Tibaijuka, tukishauriana mambo kadhaa ya kitaifa na Profesa Ngowi RIP, mwanataaluma, mwanazuoni mkubwa, na based on true story inatokea.
Chenge.
Ndio najua nguvu ya affirmation na manifestation, kumanifest na kufanya affirmation. Una fantasize, una wish, alafu inatokea beyond
Yaani una kama punyeto fulani hivi ya maisha.
kabisa, yani ni kabisa, yani ume make sense vizuri kabisa. Yeah, nadhani ieleweke hivyo, hata ili make sense kwenye kamusi ya mtaani waelewe. Fanya masturbation ya maisha kadri as much as you can. Lala, ona majumba makubwa, public figures wakubwa, moments kubwa, magari mazuri, vitu vizuri. Amka asubuhi umejichafua.
Tumeingia kiuni wasipoelewa basi tena.
Livenagee Roundup.
Kwa hiyo okay, kiukweli na niko so excited kuona. Mimi nilipenda sana the idea kwamba finally haya mambo yamekuwa kwamba umeingia jahazi and everything. Lakini kuna vitu vinaendelea vingine. Nimeona uliwahi kujitamani kujiua. Like kuna mtu ame Twitter amepost kwamba eti uliwahi kujitamani kujiua wakati unaondoka East Africa ile miaka miwili. Hizo story ni za kweli?
Nadhani narration imeongezwa filter kidogo, na mimi nistua.
Sijui ndo experience ya kwanza negative energy kwenye mitandao ni content yangu na Andrew Chenge. Kutokana nilivyo muaddress kwamba Andrew Chenge as father figure badala ya mheshimiwa Andrew Chenge kama nafasi yake kubwa ya kiuongozi kitaifa. Ndio nika feel negative energy. Lakini sasa kuna vitu vina pop up, naanza kuona hapa mimi sasa ni celeb. Kumbe na mimi nasikia kwenye platform, na mimi nasikia kwa mtu. Yeah, long story short iko hivi. Nilikuwa na projection soft sana, ila the experience ilikuwa too tough.
Okay.
Nitaongea kwenye kitabu changu I'm Sorry Kajala Paula was drunk. Pre-order, you have to pre-order. Lakini long story short, nilijifunza vitu vingi sana. Kwanza nikagundua sio tu Hollywood, kibongobongo kumbe kuna cancel culture fulani hivi ambayo ni ya kijadi.
Okay, cancel culture kabisa.
Kuna cancel culture kwenye entertainment industry ya bongo ambayo ina operate with the same pattern, the same energy, lakini in a very traditional way. Yani unaona mpaka ujamaa. Ni kama tupo kwenye hapa ujamaa.
Ukimaanisha fafanua.
Iko hivi. Unajua kwenye industry za wenzetu huko ukifika up na communities fulani hivi ambazo ni minorities lakini powerful. The end of your career.
Yeah. Watoto, wanawake, watu wa hao nani upinde.
Industry ya burudani na showbiz industry ya Tanzania ni moja, ina hangover ya ujamaa kwamba ni kama kuna keki ya taifa iko limited. Kama uli exist somewhere, ulipata platform ukaiconsume keki ya taifa kwa hata percent fulani ndogo, ila uli exist ukaonekana, hawataki kukupa nafasi nyingine kwamba wewe ulishapata nafasi hiyo, ni muda mwingine. Unaona kuna namba
Ah, ulishapita East Africa wewe, Planet Bongo alishakupokea wewe.
ushakuwa pale, ushakuwa pale, no, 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 come on, move on, mtazame watu wengine. Yaani ni kama ujamaa fulani hivyo wakiwaki kwa ajili ya keki ya taifa. Unaona kuna number of artists bado potential, bado talented, kwa nini hawapati nafasi? Wajiulize kwaje? Ndio na hiyo cancel culture ya kijadi ambayo ina operate in a different way kwa showbiz na industry ya burudani Tanzania in a very different way, lakini in the same way kwenye hiyo global community.
Haya, ya pili? Ulikuwa unasema?
Ya pili nikagundua bwana, kama huna dalali mtu wakati, ni ngumu sana kusecure fursa mbalimbali kwenye meza za maamuzi, kwa sababu na hiyo ndio cancel culture ya namna yake kwa industry ya Tanzania kwenye burudani, kwamba watu wanaweza ka make table corporate huko, taasisi za corporate, maofisi fulani, wafanya maamuzi, watu wa fursa. Katika yale mazungumzo, kama hakuna mjumbe ambaye anakujua personal kwamba this is Okoka Mnenuka, ana personality hii hapa na mudu hapa, itaingia milioni 20, nitamwambia chukua milioni 13, yangu mimi milioni 7. Kama hakuna huyo mtu, too bad for you, hutaweza secure mchongo.
Okay.
Kuna fursa nyingi zinaenda kwa watu, si kwamba ni potential, ni kwa sababu tu wakati mazungumzo yakifanyika ya wafanya maamuzi, kuna mjumbe ambaye alikuwa na mudu yule kushare nayo keki ya taifa.
Livenagee Roundup.
Lakini la tatu nikagundua pia kumove independently kwenye masuala ya burudani, uwe content creator au vipi, vyovyote vile, it takes a lot. Inabidi uwe na yani kumove kama solo artist.
Yeah. Nadhani pointi kubwa sana hiyo.
Mimi naheshimu sana, unaona mtu kama Skywalker, Fred Kibundala, move njia ile, kupita njia ile, it takes a lot.
Sana.
So kilichonisaidia mimi, niliweza kufanya tu corporate fulani hivi ambayo ni ya kijadi pia, kwamba kuna hawa wanasema SMEs, wajasiriamali wadogo wapo Kariakoo, Makumbusho, Magomeni, Kinondoni, Sinza, wana move na wana mitaji, wana biashara kubwa, comes na smile. What if mlango mmoja, duka moja, mjasiriamali mmoja akanipa labda maybe 200,000, 300,000, yani nikasema okay, ngoja ni secure spot la kuwa loser, anipe 200,000, 100,000, 300,000, laki ngapi? Unakuta kuna figure fulani inakuja monthly, ni mshahara wa mtu kabisa.
Oh, kwa kudunduliza hivyo kidogo kidogo.
Kibubu fulani hivi, chaka tu chaka kind of situation.
Okay. Kwa hiyo uliondoka kwenye utangazaji ukaingia kuwa mtu wa market na sales.
Yani marketing mwenyewe, director mwenyewe, manager mwenyewe na negotiate, business manager mwenyewe, content creator mwenyewe, yani Vincent Kigosi production. Ni kama Vincent Kigosi production, maisha yanapanda kwamba oya, directed by.
Big Chawa, created by Big Chawa, produced by Big Chawa, location manager Big Chawa, business manager Big Chawa.
Kitu ambacho ulikuwa huwezi kukifanya ukiwa East Africa.
Ile ndio
Na sometimes wagundua pia ajira sometimes inakuwa ni inaweza kawa ni kitu ambacho kinashindwa kufungua uwezo mwingine ambao tulionao ndani, eh?
yeah, unakuwa kwenye jacuzzi, unakuwa kwenye jacuzzi fulani hivi, goosebumps nyingi zimejaa, unajisahau sometimes. Na kama mimi kwa kifupi ni kwamba nilikuwa nimejisahau kama 40%. Sasa lakini nime struggle sana kusurvive miaka miwili kama content creator anayejitegemea.
Okay.
Sasa najiuliza mtu ambaye anatoka kwenye ajira alijisahau 100%, hakujiestablish sehemu, hakujitambulisha, hakuwa na income za pembeni, hakuwa na channels, hapati gigs zozote za pembeni.
Yeah.
Ah, too bad. Yaani njia haitoi.
I say hatuwezi kumaliza leo Big Chawa, lakini ni password gani ama ni code gani kwa ujumla unaweza ukawapa madogo ama mtu yoyote kwenye aspect yoyote, najua unaweza ukaiconvert wewe kwenye mazingira yoyote ya mtu anayefanya kazi yoyote.
Okay, moja, time naenda chuo kikuu ilikuwa tasnia iko more of elimu na kipaji. So address yangu kwamba ni graduate wa University of Dar es Salaam, alafu nina kipaji, ikawa unyama, nikawa na odds nyingi za kusurvive kwenye soko la ajira. Syllabus ya ajira imejiupdate recently, ime transform, imekuwa ili uwe potential zaidi kwenye soko la ajira lazima ujitengenezee brand yako, character hivi, plus biashara.
Okay. Oh yeah.
Yaani wewe una business mindset kubwa sana. Huo ndo mtaalamu pia wa syllabus ya biashara ya burudani, media houses na masuala ya maudhui kwa sasa hivi. Kama wewe ni undergraduate umetoka mtaani na imekuwa soko huria sana. Unaweza ukatokea popote. Hashtag inatokea huku nyumbani, mtaani, ukatoka campus, lakini kumbuka lazima uwe umejitengeneza as a brand au character hivi, business mindset iwe kubwa sana.
Livenagee Roundup.
Ase, mimi bana ni najua tutaweza kumaliza, lakini nimeshukuru na I'm proud of you, na unajua hilo kwamba nimeenjoy kwamba unazidi kumove na njia inazidi kutoa, na ilikuwa ni kitu ambacho tulikiona tangu zamani, na mimi huwa naiangalia media kama ni kama dini, sio kama madhehebu. Kwa hiyo haya madhehebu mimi hayanisumbui. Idea ni kwamba wewe bado ni muumini wa hii dini ambayo tulikuwepo tangu zamani, na yes, kila la heri.
Thanks a lot. Wewe ni mtu ambaye tuna celebrate leo miaka 10 tangia, yani katika tour ya dunia mara ya kwanza, watu sijui bilioni ngapi, sijui zaidi ya mabilioni, kukutana na wewe ni miaka 10. Tuna count leo mwaka 2024.
What? Serious?
Nimekuona wewe una exist duniani mwaka 2013, kuwa washikaji 2014, so almost miaka 10 down the road.
Dang.
Lakini trust me, long story short, baada ya creation ya Mungu kwamba there's this person Okoka Mnenuka, kupitia mama yake, I had to meet you and I mean it. Nilitakiwa nikutane na Grayson Gideon. Sio kwamba ningekufa au nisinge survive, huenda ningekuwa hata tajiri zaidi hapa, lakini ku make sense. Kikubwa kwenye maisha ni ku make sense katika uumbaji wako. Lengo kuu la hiyo creation, ume make sense kwa kiasi gani? Can I get amen?
Amen.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.